Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumekusanyika muda huu ndani ya msikiti huu wa Manyema. Lengo ni kukumbushana mawili matatu yanayohusiana na ibada ya Umra ambayo tumekusudia kuitekeleza katika mwezi huu katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarrama. Uzoefu wetu unaonesha tuna maradhi Waislamu ya kutozingatia mafundisho ya dini. Jana nilikuwa na semina Zanzibar, nikawafahamisha ndugu zangu ambao nilikuwa nao kwenye semina. Mwezi wa 10 tulifanya safari kutokea Dar es Salaam kadhalika Zanzibar. Kutokana na kuwa kundi lilikuwa kubwa sana, tulilazimika kuweka semina mbili. Tukafanya semina ya kwanza, baada ya wiki mbili tukarudia semina ya pili. Lakini ajabu, tulipofanya semina ya kwanza tukakaa wiki mbili tukarudia semina ya pili, asilimia zaidi ya 90 hawakujua yale ambayo tuliyosoma kwenye semina ya kwanza. Na watu walisikiliza tena wakaandika, baadhi yao wakaenda, ina maana waliweka vidaftari, hawakuweza kufanya muraja wa chochote. Hii inakuwa nini shida yake? Wakati wa kufanya ibada, mtu anafanya ibada hana uelewa na ibada, na hii kitu ni hatari sana. Tuna watu wengi wanaoingia msikitini kuswali, lakini ukizitafiti swala zao ni kama vile bendera imesimama kwenye mlingoti, upepo ukienda kulia mashariki inakwenda, ukienda magharibi inakwenda, kaskazini inakwenda. Muislamu unaweza ukamuuliza, wewe umesimama umemaliza kuswali? Ndio. Hebu tueleze swala. Swala kwa ukamilifu wake na mambo matano. Hebu tueleze nini maana ya swala na ni yapi yanayohusika kwenye swala. Wengi wetu hatujui maana halisi ya swala. Wengi wetu hatujui swala ina nguzo ngapi. Wengi wetu hatujui swala ina sharti ngapi. Wengi wetu hatujui swala ina mambo gani ya wajibu. Wengi wetu hatujui swala ina suna ngapi. Wengi wetu hatujui swala ina vibatilishi vingapi. Si swala hata kwenye funga. Mwezi wa Ramadhani ukiingia tunakumbana na maswali. Unamkuta mtu ana miaka 50 kazaliwa ndani ya Uislamu, lakini anakuuliza, shehe, mimi nauliza swali. Uliza. Mimi na mfanyakazi wangu anaitwa Rozi, akipika futari funga yangu ni sahihi sio sahihi? Kama angekuwa ameisoma funga, anajua yanayobatilisha funga. Futari ikipikwa na asiye Muislamu si katika vitu vinavyobatilisha funga, lakini kwa sababu hana elimu na funga. Kwa hivyo uzoefu unakuja hata kwenye hizi ibada zetu za Umra na Hija. Watu wanatumia kuvuja jasho jingi kutafuta pesa. Anapata pesa ambayo tunasema sasa hivi gharama ya kwenda kutekeleza ibada ya Umra, baada ya kuwa mtu kalipia takriban dola 1350, akachukua na akiba ya kumwezesha kula kule kwa siku zote 10, ni wastani wa shilingi milioni 4,500,000. Wakati katumia nguvu kutafuta hizi pesa anavuja jasho, hatilii umuhimu kuisoma hii ibada ili aende akavune matunda ya jasho alilolitoa kutokana na zile pesa ambazo zimemwezesha kuitekeleza ibada hii. Sitamani na ninamwomba Allah tabaraka wa taala asikujalieni ninyi kuwa ni katika hao wengi ambao tumewaona. Ninamwomba Allah aweke mazingatio kwenye akili zenu, kwenye vichwa vyenu, kwenye vifua vyenu kwa haya ambayo tutakumbushana. Na kwa muktadha huo ndo tunaona pia kuna umuhimu wa hivi vyombo Sasa hivi kwamba tukirekodi baadaye tutawarushia watu, mtakuwa mnakaa mnaendelea kujifundisha, mnapitia kifungu kimoja baada ya kingine. Wazee wangu, tunaenda kutekeleza ibada ya umra. Umra ni neno la lugha ya Kiarabu. Waarabu wanaposema umra, maana yake wanakusudia aziara. Ziara maana yake ni kuzuru, kutembelea. Lakini sisi hapa hatukumbushani ibada ya umra kwa maana ya lugha. Tunakumbushana ibada ya umra kwa maana ya sharia ya dini ya Uislamu. Sharia ya dini ya Uislamu inasema umra maana yake ni ziaratu baitillahi lharami. Umra maana yake ni kuitembelea nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala biwajhin makhsusin, kwa namna maalum. Umra kisharia ambayo ndiyo sisi imetuweka hapa na ndiyo imekuwa lengo la kutoka hapa kwenda Makka ni kuizuru nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna maalumu. Ibada hii wazee wangu ina hukumu katika dini yetu ya Uislamu. Wanawazuoni wetu Ahlusunna wal Jamaa, madhehebu manne na yasiyokuwa hayo, Hanabila, Shafiia, Malikia, Hanafia, wanakubaliana wote ya kwamba ibada ya umra ni ibada inayobeba hukumu ya kuwa ni sunna katika sharia ya Kiislamu, sunna iliyokokotezwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yeye katika maisha yake ya utume ya kuishi katika hii dunia amefanya ibada ya umra mara nne. Ametekeleza ibada ya umra mara ngapi? Mara nne. Ibada hii ikiwa ni sunna yenye nguvu, ina faida gani kwa mfanyaji wake? Faida kubwa anayoipata mtu mwenye kutekeleza ibada ya umra ni kusamehewa madhambi yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameifananisha ibada hii kama vile na kemiko kali ambayo ikiwekwa kwenye chuma chenye kutu, kutu yote inatoka, chuma kinarudi kwenye ung'avu. Namna chuma kinavyong'arishwa kutokana na kutu na madawa makali, ndivyo umra inavyoweza mng'arisha mtendaji wake kutokana na madhambi na makosa mbalimbali aliyomkosea Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni ibada yenye fadhila kubwa sana. Allah akimwezesha, akimwafikisha mtu, basi ni vizuri sana mtu kuitekeleza. Sasa ibada ya umra ikiwa kisharia maana yake ni kuitembelea nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna maalum. Namna maalumu hii ndio ambayo sisi tunajifundisha hapa. Namna maalumu hii imekusanya mambo matano. Akiweza yatekeleza mtekelezaji wa ibada ya umra, hakika umra yake imesihi na insha Allahu taala itakuwa ni yenye kukubaliwa na Allah, ikaleta majibu yaliyo mema kwake yeye baada ya kuwa amemaliza kuitekeleza. Jambo la kwanza, ibada ya umra ina sharti. Jambo la kwanza, ibada ya umra ina nini? Ina sharti. Mtekelezaji wa ibada ya umra, umra yake haiwi sahihi, lazima sharti hizo zikamilike, na hizo sharti ziko tano. Sharti ya kwanza ya mtu anatekeleza ibada ya umra ni al-Islam. Mtekelezaji wa ibada ya umra lazima awe Muislamu. Alhamdulillah, hii sharti sisi tumeikamilisha. Ibada ya umra inatekelezewa Maka, wazee wangu. Makkatul Mukarrama haingii asiyekuwa Muislamu. Kafiri akiingia Maka akikamatwa, hukumu yake ni kufa. Hivyo hawezi kupata visa ya kwenda tekeleza ibada ya umra au kuingia Maka mtu yeyote asiyekuwa Muislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakubali matendo ya mtu ambaye kwanza hajajisalimisha kwake, kwanza hajakuwa Muislamu. Asiye Muislamu afanye kheri yoyote atapata malipo duniani, lakini kwa Allah kesho yaumul qiyama hana kitu. Sharti ya pili ya kutekeleza ibada ya umra ni ataklifu. Mtekelezaji wa ibada ya umra lazima awe ni mtu ambaye amefikia umri wa taklifu. Umri wa taklifu ni upi? Kwa Kiswahili chepesi na cha haraka Ni kubalee kwa mwanamume, kuvunja ungo kwa mwanamke. Huu ndio umri wa taklifu, umri wa kulazimishwa kutekeleza nyajibu za kisharia. Unaweza sema pia ni umri ambao mtu akifanya jema anapata thawabu na akifanya baya anapata dhambi, kwa sababu kuna umri mwanadamu akiwa nao hafanyi, akifanya jema hapati thawabu na akifanya baya pia hapati dhambi. Alhamdulillah, sisi sharti hii pia tumeitekeleza, umri wetu tumefikia umri huo. Akienda kutekeleza ibada ya umra, je, mtoto ambaye hajabalee, hajavunja ungo, anaenda kutekeleza kwa maana ya kujifundisha, kumfundisha kama ambavyo tunamchukua mtoto mwenye umri wa miaka 7 tunakuja kumfundisha swala hapa. Hapati kitu kwenye swala, lakini yupo kwenye nini? Kwenye mafundisho. Tuko pamoja eh? Sharti ya tatu ni al-aqlu. Mtekelezaji wa ibada ya umra lazima awe mtu mwenye akili timamu, maana mwenda wazimu matendo yake hayachukuliwi, hayazingatiwi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, rufia alqalamu an thalathatin, kalamu ya kuandika mazuri ya mja na mabaya imenyanyuliwa kwa watu aina tatu. Malaika wanaoandika mazuri ya mtu na mabaya ya mtu hawaandiki matendo ya watu aina tatu. Asabiyu hatta yablugha, kwanza mtoto mdogo, mtoto mdogo mpaka abalee ndio anaweza kuandikiwa mazuri na mabaya. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wal majnunu hatta yufiqa, na mwenda wazimu haandikiwi baya wala zuri mpaka arejelewe na akili. Ya Rabbi, tunusuru na kuharibikiwa na akili. Kwa hivyo hii ni sharti ya tatu katika sharti tano za kusihi kwa ibada ya umra ya mtu. Ama sharti ya nne ni alhurriya, uhuru, kuwa mtu huru. Zamani palikuwa na utumwa, sasa hivi utumwa haupo, lakini inawezekana mtu amechukuliwa kawekwa ndani mahabusu kwa muda usiojulikana, au kafungwa kabisa, anaitwa kuwa ni mhujumu uchumi. Huyu mtu huku nje ana pesa nyingi mno zinazomwezesha kwenda tekeleza ibada ya hija, lakini anaendaje wakati yeye hayuko huru? Lakini nambari mbili pia ni uhuru wa kikazi. Inawezekana mtu kaajiriwa, hawezi kutoka, lazima aombe ruhusa. Na wala mtu asiseme kwamba maadamu wewe umeninyima mimi ruhusa ya kwenda kufanya ibada ya umra, mimi na kazi yako sitaki, naondoka zangu. Nenda katekeleze ibada ya umra. Ukishamaliza kutekeleza ibada ya umra, utarudi, utaishije? Kufanya kazi katika sharia ya dini ya Kiislamu ni wajibu, kwa sababu kazi inakupa pato la halali linalokuwezesha kujikimu wewe katika namna inayoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutekeleza ibada ya umra ni sunna, ndivyo sivyo? Sasa unawezaje kuvunja wajibu mbele ya sunna? Haiwezekani. Ina maana kama mtu mwajiriwa lazima apate idhini kwa nani? Kwa yule aliyemwajiri. Sharti ya tano ya kusihi kwa ibada ya umra ya mtu, sharti ya tano ni al-istitaa, uwezo. Uwezo, wazee wangu, uwezo kwa maana aina mbili wanawazuoni wanasema. Kwanza, mtu aweze kubeba gharama ambazo ndio hizo nimekwambieni leo. Ukijaribu kutazama dola 1350, alhamdulillah dola inazidi kushuka sasa hivi, lakini tulikuwa tunachukulia kama milioni 3,700,000. Ukijumlisha na pesa ya kula unayokuwa nayo mkononi kama kiasi cha dola 200, 250 mpaka 300 kwa mlaji sana, ni wastani wa shilingi milioni 4.5. Ikiwa mtu kabeba uwezo huu, maana yake huyu alhamdulillah katekeleza uwezo nambari moja wa kutekeleza ibada ya umra. Na ama uwezo wa pili ni afya yake, utimamu wa afya. Inawezekana mtu pesa anayo nyingi sana, zaidi ya milioni 4.5, ni bilionea mkubwa kabisa, lakini kapatwa na maradhi, ka stroke, yuko kitandani, hata kidole namna hii kunyenyua hawezi. Huyu hawezi kwenda kutekeleza ibada ya umra. Haja stroke, kapata maradhi mazito makali. Allah atunusuru na maradhi ya aina zote yanayoweza kumnyong'onyesha mtu na kumweka kitandani. Huyu hawezi kutekeleza ibada. Kwa hivyo lazima pawepo na uwezo. Ina maana mtu asipokuwa na uwezo aina mbili hizi, ibada ya umra kwake imedondoka.
Ibada ya umra kwake imefanya nini? Imedondoka. Hizi ni sharti tano za kutekeleza ibada ya umra ambazo mtekelezaji wa ibada ya umra huwa amezikamilisha kabla hajaondoka Tanzania. Na alhamdulillah mpaka hapa sisi tunaongea, maana yake tayari tumekamilisha. Jambo la pili katika kuizuru nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna maalum, jambo la pili, ibada ya umra ina nguzo. Ni lazima nguzo hizo zitekelezeke. Ikikosekana moja tu kati yazo, umra ya mtu sio sahihi. Na nguzo za umra ziko tatu. Nguzo za umra ziko tatu. Nguzo ya kwanza ni al-ihram, kuhirimia. Kufanya nini? Kuhirimia. Nguzo ya kwanza ni lazima mtu aweke nia ya kuitekeleza ibada hii katika yale maeneo ambayo au vile vituo ambavyo vimewekwa na sharia. Nguzo ya pili ni atawafu bilbaiti, kuizunguruka nyumba, kuitufu nyumba Alkaaba mara saba. Akiweka nia mtu alafu asitufu Alkaaba, umra yake haiwezi kuwa sahihi, lazima atufu Alkaaba. Nguzo ya tatu ni asai baina Safa wal Marwa, kutembea mtu kati ya Safa na Marwa. Hii ni nguzo ya tatu, mara saba. Hizi nguzo tatu akizikamilisha mtu, alhamdulillah, ameisimamisha umra yake. Na hukumu ya kisheria, nguzo, mtu akiacha nguzo moja, umra yake haiwezi kuwa sahihi mpaka aitekeleze. Ibada ya umra haiwi sahihi kwa kukosekana moja kati ya nguzo zake tatu, na haifidiwi na chochote kile, lazima ije yenyewe nguzo kama nguzo. Tumeelewana vizuri eh? Angalia hili jengo letu, msikiti huu hapa, tunaona tuna nguzo nne zimesimama. Ukiivunja ikatoka, ili jengo litasimama? Haiwezi kusimama. Sasa umra inasimama juu ya nguzo tatu, ukiitoa moja haiwezi kusimama juu ya nguzo mbili. Tuko pamoja eh? Tayib. Jambo la tatu, ibada ya umra ina mambo ya wajibu. Mtu anayeenda izuru nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa atekeleze sharti tano, lakini pia akamilishe nguzo tatu, ndio umra yake itakuwa sahihi, lakini pia atekeleze mambo ya wajibu. Wajibu wa kwanza katika mambo ya wajibu ya ibada ya umra ni kuhirimia katika sehemu ya miqati, kuvaa nguo za kuhirimia katika sehemu ya miqati. Miqati ni nini? Miqati ni vituo ambavyo sharia imeviweka. Anapoenda tekeleza mtu ibada ya umra au hija, apite kwenye vituo hivyo ndio aweke nia. Vituo viko takriban vitano, lakini vituo tunavyovitumia sisi watu takribani wote tunaotoka Afrika na watu wanaotoka Ulaya na watu wanaotoka Asia ya mbali isiyokuwa nchi za Kiarabu, ima ni miqati ya Juhfa ambayo wanahirimia watu wakiwa angani nusu saa kabla ndege haijateremka kwenye uwanja wa Jidda, na hawa ni wale ambao wanaenda Maka moja kwa moja, na sisi ndio tutahirimia kwa namna hiyo, kwa sababu safari yetu itaenda Maka moja kwa moja. Tuko pamoja eh? Utauliza baadaye, andika swali pembeni, tukifika mwisho tutatoa nafasi ya kuuliza. Mikati ya pili ni mikati ya Dhul Hulaifa, Masjidu Dhul Hulaifa. Sasa hivi imeshuhurika kwa jina la Abiyaru Ali, iliyoko Madinatul Munawwara, takriban kilomita 4.5 kutoka haram tukufu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni kwa wale ambao wakitoka wanakotoka wanaanzia Madina ndio wanaenda Maka. Na katika makundi yetu ambayo tutasafiri nayo mwezi huu, yako makundi ambayo yataanzia Madina halafu ndiyo yataenda Maka, na kuna makundi yataanzia Maka moja kwa moja ndiyo yatarudi Madina. Kwa hivyo mtu anayeanzia Madina Siku anaenda Maka atapita Dhulhulaifa, atahirimia, ndio ataenda Maka. Mtu anayetokea huku moja kwa moja anaenda Maka atahirimia katika mikati ya Juhfa hewani nusu saa kabla ndege hajateremka, na watu wanapewa taarifa. Sisi Peace Travel mwaka huu alhamdulillah, katika namna ya kuwahamasisha wanaosafiri na sisi kutekeleza ibada ya umra, tumewaongezea pamoja na kwenda Maka na Madina, tumewaongezea safari moja ya kwenda katika mkoa wa Taif. Tunafanya ziara katika mkoa wa Taif kutwa nzima, kutoka asubuhi tunarudi usiku. Kule Taif tunaenda kufanya ziara kwa sababu tunajua kuwa yani mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa Makkatul Mukarrama alifiwa na mkewe Bibi Khadija, akafiwa na baba yake mdogo. Makafiri wa Kikureishi wakazidi msonga, wakazidi mzodoa, wakamzidishia maudhi yaliyompelekea aone bora nikimbilie Taif, pengine kuna uwepesi nitaupata. Aliyoyakumbana nayo kule ni afadhali aliyoyaacha Makka. Akapigwa mpaka viatu vikaloa damu, akadhalilishwa, akanyanyaswa, akasimangwa. Tunawapeleka watu kufanya ziara. Na vile Taif ukienda ni kama vile ni ardhi ya majangwani ambayo iko kwenye nchi zenye uoto wa asili kama kwetu Afrika, ni kijani kibichi. Basi inakuwa ni matembezi ambayo alhamdulillah tunaangazia akili za watu. Wakati tunarudi kutoka Taif kurudi Maka, huwa tunapita katika mikati ya Qarn al-Manazil ambayo sasa hivi imeshuhurika kwa jina la Asailul Kabir. Tukitoka Maka kwenda Taif tunawaambia watu bwana, anayetaka kuja kurudi afanye umra abebe kabisa ihram zake. Hii ni fursa nyingine, na ni umra ambayo haina makando kando, sio kama zile ambazo wanawazuoni wamekinzana, kuna wengine wanakubali, kuna wengine wanakataa. Zile ambazo yani watu wanatoka pale Maka wanaenda Tan'im, Masjid Aisha, wanatia nia, wanarudi. Hii ni mikati imemtoa mtu nje kabisa ya Maka, halafu karudi kapita katika mikati sahihi ambayo imewekwa na sharia, anarudi Maka, anakuja kutekeleza umra nyingine safi kabisa. Kwa hiyo tutapita katika hii mikati pia, na Allah akitujalia pia nia yetu na lengo letu mwakani kwenye umra za kuanzia mwakani baada ya hija, tunakusudia kuongeza ziara nyingine, kwamba pamoja na kutembelea Maka, kutembelea Madina, kutembelea Taif, mikoa mitatu, tunataka pia kuwapeleka watu katika mkoa wa Badri, waende wakaone sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipigana vita vya Badri, malaika wakiwa na Jibril wakateremka kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nadhani biidhnillahi alkarim itakuwa katika umra za mwakani inshallah, msimu unaokuja. Lakini kwa sasa tunaenda katika sehemu tatu. Kwa hivyo kuhirimia katika sehemu ya mikati kwa kuvaa nguo za kuhirimia ni wajibu katika mambo ya wajibu ya ibada ya umra. Jambo la pili la wajibu kwa mwanamume, mwanamke hanalo, ni kujiepusha wakati mtu amehirimia tayari na nguo zilizoshonwa na nyuzi. Mwanamume akishahirimia haruhusiwi kuvaa kanzu, t-shirt ndani, pensi, sijui boxer, sijui kofi, chochote kile. Anashuka moja chini na jingine juu basi. Utamwona Mmasai leo, unaona da, huyu jamaa huyu amevaa shuka tu. Pia na wewe ukiingia kwenye ibada utakuwa kama Mmasai, na pengine zaidi ya Mmasai, maana yeye kavaa shuka, hakatazwi kuvaa pensi ndani, kuvaa boxer ndani. Wewe utavaa shuka chini na utazuiliwa na sharia kuvaa, na ukivaa unapigwa penalty, na penalty hiyo uitekeleze ni karibia dola 250 za Kimarekani. Uwajibu wa tatu wa ibada ya umra ni alhalqu au taksir, ni kunyoa au kupunguza, kunyoa nywele au kupunguza. Hii ni kwa wanamume. Ilisikika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, Allahumma irham almuhalliqina, Ewe Allah mtukufu, waonee huruma wale walionyoa mapara yenye kung'aa. Baadhi ya masahaba wako pembeni wanaona tabu kunyoa, labda machogo yao yataonekana sana, wanamwambia Mtume, walmuqassirina ya Rasulallah, ewe Mtume, waombee pia wenye kupunguza ambao hawakunyoa mapara. Mtume akasema mara ya pili, Allahumma irham almuhalliqina, ewe Allah waonee huruma walionyoa mapara. Jamaa wako pembeni wanamwambia walmuqassirina ya Rasulallah. Akasema mara ya tatu, Allahumma irham almuhalliqina. Hawachoki jamaa. Mara ya nne wakasema walmuqassirina ya Rasulallah. Mara ya nne ndio akawaombea dua wenye kupunguza. Ahlul ilmi wanatuambia kunyoa para lenye kung'aa kwa mwanamume ni bora na fadhila kubwa sana kuliko kupunguza, kwa sababu mtu analipwa kwa idadi ya nywele zilizotoka katika kichwa chake. Ama kina mama hawanyoi wala hawapunguzi, bali wanakata nywele zao kiasi cha anmula, namna hii, urefu huu tu. Hii ni kama amesuka kazikusanya nywele zake zote butu moja, mchani kule atakata hivi. Amesuka mabutu matatu au njia tatu, njia tano, kila njia atakata kiasi hiki. Haruhusiwi mwanamke kunyoa wala kufanya nini wala kupunguza katika Uislamu. Tuko pamoja eh? Haya ni mambo matatu ya wajibu. Yeyote mwenye kuacha wajibu, yeyote mwenye kuacha moja kati ya haya mambo ya wajibu, wajibu unafidiwa kwa penati ya kumwaga damu, kwa penati ya kuchinja mbuzi au kondoo, na lazima anachokichinja kiliwe na maskini na mafakiri wa Makka. Mbuzi mmoja, kondoo mmoja Makkatul Mukarrama thamani yake ni dola 250 za Kimarekani. Sasa fanya mchezo tu wewe, uache wajibu, utasema mimi nitarudi kwetu Tanzania, nitaenda nitachinja, maana kule mbuzi bei rahisi. Mbuzi yule anatakiwa aliwe na maskini wa Makka, ndio penati yako iwe imeondoka. Lakini alhamdulillah tunatekeleza ibada pamoja, viongozi wana monitor kila kitu, kwa hivyo kila kitu kinaenda sawa, hakuna kitu mtu anakosea. Jambo la nne katika mambo maalumu ya kuitembelea nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sunna. Na sunna sasa ndio ziko nyingi sana. Ziko sunna kabla mtu hajaanza kusafiri, ziko sunna mtu wakati wa safari, ziko sunna mtu wakati wa kuhirimia, ziko sunna mtu baada ya kuhirimia, ziko sunna mtu akifika Makkatul Mukarrama, ziko sunna mtu akianza tawafu, ziko sunna za baada ya tawafu, ziko sunna akianza sa'i, ziko sunna za baada ya sa'i. Nambari moja katika sunna za ibada ya umra, kwanza kabisa mtu ni kuaga ndugu na jamaa zake. Ana wazazi, baba na mama yake. Baba kafa, mama kafa, lakini wako baba wakubwa wadogo, hao ni wazazi wako, waage. Ana ndugu zake wa damu, wakubwa wadogo, waage. Ana familia yake, iage. Ana watu ambao maisha yake kila siku yanakwenda, lazima awe nao, waage. Hapana habari ile mtu anasafiri, ashafika Madina, akafika Maka, ndo namuona anapiga simu, baba asalamu alaikum, vipi hali yako mzee wangu, unajisikiaje baba? Unajua mimi nakufanyia surprise. Surprise gani baba yangu, mama yangu? Mimi nakufanyia surprise, mimi niko Maka nimekuja kufanya ibada ya umra. Hakuna umagharibi, hakuna uzungu kwenye Uislamu. Surprise za namna hii haram kwenye Uislamu. Hakuna surprise hizi. Wako watu wanafanya hivi, anaacha kumwaga baba yake mzazi, anaenda kumwaga akiwa Maka. Kwenye Uislamu hatuna surprise hizi. Sisi tunataka kwenye Uislamu surprise ambazo wewe uzifanye, surprise ya kufanya hivi. Sasa hivi umetoka nyumbani umekuja hapa, pita Kariakoo katikati, nunua zawadi, nunua dhahabu nini, mpelekee mke wako, mke wangu nimekuletea surprise hii. Fanya hii, haina uharamu. Mama nyumbani anajua mashallah, muona mzee anapenda chakula fulani, mtengenezee chakula na nini na nini, bana hii surprise fanya. Lakini surprise kwenye ibada ambayo ina mafunzo, ukaacha mafunzo ukafuata akili za binadamu, hii sio surprise, haifai. Kwa hivyo aga. Lakini pamoja na kuaga, inawezekana kuna baadhi ya hao, kuna jamaa, kuna ndugu, mliwahi kukanyagana kidogo, mkakerana, mkaudhiana, mkanuniana.
Ombaneni msamaha, omba msamaha. Hapa wanadondoka watu wengi. Mtu anakuambia mimi siwezi kuomba msamaha. We nani? Hata usiombe msamaha, unamzidi ubora Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanadamu ambaye hakuna aliyemfikia utukufu wake tangu Allah ameumba mbingu akamuumba Adam alayhi salatu wasallam, na kiyama kitasimama, hakuna bora kuliko Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameomba msamaha kwa masahaba zake, hali ya kuwa hana makosa aliyokosea, lakini anatuonesha namna gani mja anavyotakikana kuwa ni mnyenyekevu na mwenye kujiporomosha kwa waja wenzake. Unaenda kuomba msamaha kwa Mola wa watu akusamehe makosa mbalimbali uliyomkosea, wakati wewe kuna watu ambao umekerana nao, tena wewe umesababisha makero hayo na hausemi nao, umeona kinyaa kuomba msamaha. Inawezekana mtu akatoka hapa akaenda huko kwa lengo la picnic na akarudi akawa kama vile alivyoondoka. Na hii watu wengi ndio wako hivi. Watu wengi wanaenda kutekeleza ibada za hija na umra, yani namna walivyoondoka ndivyo wanavyorudi, no changing. Kwa nini hakuna mabadiliko? Kwa sababu hawakufata taratibu za hii ibada. Mtu hapa ni kibri, jeuri, yeye ndio muoni, yeye ndio mkubwa, yeye ndio kila kitu. Anaondoka na tabia hiyo na akirudi yuko vile vile. Hakuna alichokipata huyu kwenye umra yake na hija yake, hamna. Omba msamaha watu, kaa na wazee wako, wazee wangu, nyinyi wazee wangu, inawezekana kuna haki zenu niliwahi kuzinyongesha kwa kujua au kutojua, naombeni mnisamee wazee wangu. Watoto wako pia, mkeo, mumeo, ndugu zako wa damu, majirani zako, marafiki zako, wafanyakazi wenzako, waumini wenzako msikitini. Mwanadamu sifa kubwa alionayo ni mkosefu. Kullu ibnu adam khata, kila mwanadamu ni mkosaji. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wa khairul khata'ina at-tawwabuna, na mbora ya wakosaji ni wale wanaotubia. Wanyamwezi wanasema no one perfect. Hii ni lugha ya Kinyamwezi wazee wangu hivyo. Sawa sawa, eh? Hakuna mtu kanyoka hivi. Kila mwanadamu ana mapungufu, ana madhaifu. Ndiyo sifa ya binadamu. Lakini mwanadamu mwenye kuutambua wanadamu wake ni yule anayeomba msamaha. Ndiyo sababu kila siku ya Allah, kila siku iliyompitia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa hai kwenye hii dunia, alikuwa akimtaka msamaha zaidi ya mara 100. Mimi na wewe pengine tangu tumeamka mpaka sasa hivi hata kustaghfirillah mara moja ni tabu. Na sisi ni wakosaji zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali tunaishi kwenye zama ngumu zenye maovu zaidi kuliko zama alizoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tuombaneni msamaha. Tuombaneni msamaha, haijalishi uliyemuomba msamaha, mimi sikusamei kabisa, hiyo ni juu yake yeye, lakini wewe umetekeleza wajibu wako kama binadamu. Sawa sawa, eh? Nambari tatu, suna ya tatu, weka wazi mambo yako. Unasafiri wewe, lakini wewe ni mja. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, Allah anasema nafsi haijui kesho itachuma nini. Unafikiri wewe una miaka 70 sasa, kabla ya miaka hii 70, ile siku unakuja hapa duniani, Allah alikuweka ulikokuwa akakushauri lini nikupeleke duniani? Alikushauri? Nani alishauriana na Allah hapa, yani tarehe ya kuzaliwa kwake nani katika sisi? Si kila mmoja kajiona tu kazaliwa kwa tarehe aliyozaliwa, ndivyo sivyo? Siku Allah akichukua nafsi zetu atushauri pia, ili lazima tulijue. Atachukua nafsi zetu kwa anavyotaka yeye. Ndio maana ametuandaa, anatuambia hakuna nafsi inajua kesho itachuma nini. Ukimsikia mtu anakuambia mimi kesho niko hivi na hivi pasina inshallah, huyo sio binadamu mwenye kuutambua binadamu. Lakini wakati Allah anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, Allah anasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna nafsi inajua itafia wapi. Hamna. Kila mwanadamu ameandikiwa sehemu ya kufiwa. Kuna watu wanatoka hapa wanaenda kufanya matibabu India, akiamini aenda kukutana na maspecialist mabingwa wa kutabibu, alafu mauti unamkuta kule, anarudi hapa akiwa maiti. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala usiseme shehe, sasa mbona anatutisha? Tunakumbushana tu wanadamu. Ikiwa ni binadamu, weka wazi haki zako, mambo yako, usiache yanakiza kiza. Chochote kikitokezea, familia inajua, Hili liko hivi na hili liko hivi na hili liko vile, kuna haki ya mtu huyu, kuna haki ya yule, kuna haki ya yule. Baada ya hapo, siku unasafiri kwenda zako, unaondoka, kabla hujatoka nyumbani kwako kwenda airport, swali raka mbili nyumbani. Ni sunna hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuiacha kila alipokuwa akisafiri. Na hii usiifanye tu kwa sababu unaenda umra sasa hivi, ifanye kwenye safari zako zote unaposafiri. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaswali raka mbili kumkabidhi safari yake Allah. Tena wao wakisafiri kwa safari ambazo tunasema salama, wanasafiri kwa miguu na juu ya wanyama. Si tunasafiri leo na mandege, unakuta ndege inachukua watu mpaka 380. Hiki chombo kinanyenyukaje? Unafikiria hewani kinavyokaa mpaka kinaenda kinatua, unafikiria ni uwezo wa binadamu, ni ujanja wa binadamu? La, ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana ziko ambazo pamoja na dhana za binadamu kwamba utaalamu wetu, lakini huwa zinadondoka. Ndivyo sivyo? Ni taufiki ya Allah, ni taufiki ya Allah. Lazima tumwambie Allah, ya Rabbi, tufanyie wepesi, tulinde, tukinge na kila shari kwenye safari yetu. Tumkabidhi Allah safari. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia anaporudi kutoka safari, hafiki nyumbani kwake kwanza, lazima aswali raka mbili za kumshukuru Allah, kumpeleka na kumrejesha salama. Maana yake siku ukirejea pia, ukifika nyumbani kwako kwanza swali raka mbili. Tumeelewana vizuri eh? Taib. Kwa wale ambao wataondokea hapa kwenda moja kwa moja Jidda, Maka tukufu, maana yake wao watakuwa na maandalizi ya kutekeleza ibada ya umra kwa kuanzia hapa. Siku moja kabla ya safari lazima wahakikishe wanafanya usafi wa miili yao. Unaenda kutafutwa, kung'arishwa, kusamehewa na Allah. Before ya yote, uchafu, nongo iliyogandamana mwilini mwako ya miezi mitatu, miezi minne, muda mwingine unaoga maji yanapita tu, jisugue uchafu wote utoke. Kata kucha zako za mikono na kucha zako za miguu. Kwenye Uislamu hatuna kufuga kucha sisi. Si tu kukata kucha, kata kila aina ya uoto wa asili. Tunatumia tafsida, lugha ya kuficha kila uoto wa asili ambao upo kwenye mwili wako, ambao ni maumbile kuunyoa. Kila wiki unyoe, safisha, usije umeshahirimia tayari, umevaa hiramu yako na shuka yako moja tu, alafu kinyenyua kwapa, kinachotoka hapa kuwafikia wenzako, watu wanatamani kuziba pua. Hatutaki hivyo. Kata kila kinachostahili kukikata, jisafishe vizuri, jiweke na maandalizi. Wanamume wale ambao wanaanzia Maka, maana yake wakati wa kucheki pale airport, ihramu zao wataziweka kwenye mabegi ya mikononi na vipafyumu vya liudi vidogo vidogo vile ambavyo vinaweza vikapita kwenye security visizuiliwe, ili wakifika Ethiopia wajinukize kabla ya kuvaa ihramu, wanukie. Hii ni suna nyingine, kujitia manukato, kunukia hasa. Ama wale wa Madina, mashallah, alhamdulillah, wao wana uwepesi kwa sababu watafika Madina na bado watapata fursa pia ya kukumbushwa. Halafu ikifika siku ya kwenda zao Maka, maana yake wataweza kutekeleza wakitokea Madina. Lakini wanaotoka hapa moja kwa moja kuelekea Makkatul Mukarrama, maana yake wawe na vipafyumu vya aludi vidogo vidogo, wakati wa kuhirimia kwao wajinukize. Ni suna kunukia kwa mwanamume, na mwanamke atapaka deodorant zile ambazo hazitoi harufu, sharia inaruhusu. Usikae tu mtu na kikwapa, maana yake haramu haramu mtu na kizuia hicho kikwapa na deodorant ambayo itakata kikwapa na hautomkera mtu mwingine. Uislamu, ndugu zangu, wazee wangu, ni dini inayolingania usafi, na tutaka si kunukia sana, na si hivyo kuwa katika namna ya muonekano mzuri muda wote. Muislamu hatakiwi kuwa rapurapu. Ukimwona Muislamu anavaa viraka viraka, nguo za ajabu hazijafuliwa wiki mbili tatu, hazijanyooshwa, utafikiri zimetemwa kwenye mdomo wa mamba, maana yake huyo si Muislamu mwenye sera za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna Allaha jamilun yuhibbul jimal, Allah mzuri na anapenda vizuri. Sunna nyingine Ni sunna ya kuchukua udhu wakati mtu anataka kuhirimia. Atachukua udhu kwa maana ya kujitaharisha na kuswali rakaa mbili. Hawa watu wanaotokea wanaoenda moja kwa moja rakaa mbili wanaswali wapi? Mmoja kati ya sehemu mbili, ima pale pale Ethiopia kabla hawajaingia kwenye ndege, au atakapofika ndani ya ndege akiwa amekaa kwenye siti yake ataswali rakaa mbili pale, ni jaiz, imethibiti, haina matatizo. Rakaa mbili hizi ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa mimi naingia kwenye ibada ambayo natamani unitakase, unisafishe na madhambi na makosa mengi niliyokukosea. Baada ya hapo, wakati wa kuhirimia ni kusema labbaika umra, labbaika umra. Hebu tuseme wote labbaika umra. Tena tena, au kusema labbaika Allahumma umra, labbaika Allahumma umra. Tuseme tena tena. Hii ni kwa mtu anayefanya umra kwa nafsi yake, lakini mimi namfanyia mtu na mzee wangu amekufa miaka mingi, labbaika umra an Ibrahim, labbaika umra an Khadija, au labbaika Allahumma umra an Ibrahim, labbaika Allahumma umra an Khadija. Lazima mwisho umtaje yule ambaye unafanya nini, unamfanyia. Lakini kama kwa nafsi yako utaishia labbaika umra au labbaika Allahumma umra, basi tayari mtu kaweka nia hapo. Baada ya kuweka nia, suna nyingine inayofuatia iko labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii ndiyo kauli mbiu yetu. Kutokea umehirimia utatamka matamko haya. Ukichoka kuyasema, soma Qur'ani. Huwezi kusoma Qur'ani, mtakie sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umechoka, leta adhkari, subhanallah, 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 alhamdulillah. Huwezi, leta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Umeshindwa yote, kama ni kuongea na mtu, ni maongezi ambayo hayakupeleki motoni, yawe ni maongezi yanakupeleka peponi. Umeshindwa vyote, unahisi usingizi, sinzia. Na wala si labbaika Allahumma labbaika. Kwa wanaume sauti zinatoka, basi mtu ndo anakakama labbaik Allahumma labbaik mpaka anafika Maka, manake shingo yote, mishipa ya shingo inauma. Ni kiasi tu labbaik Allahumma labbaik, kawaida. Kina mama sauti ya chini zaidi. Lakini habari umeshahirimia tayari labbaika umra au labbaik Allahumma umra, hapo pembeni yako vipi jana utopolo ametoka ngapi? Hii habari ya kwanza kuuliza Yanga jana katoka ngapi, hii no. Simba imekuwaje sijui huko, hakuna kitu hichi. Achana na mambo ya magemu. Mpira haukupeleki peponi. Bana, vipi yule mgombea wetu wa CCM wa CUF wa Chadema? Hivi havikupeleki peponi. Hivi ukivishika vitakupeleka motoni hivi. Atunusuru Allah mtukufu na hivi vitu. Atuweke mbali na semeni amin. Vijana ni kazi sana kusema amin, maana ndio washabiki wakubwa wa mipira. Kuna watu wanaumwa leo, maskini ya Mungu. Hatunusuru Allah, si tuumwe kwa kukosa ibada, sio tuumwe kwa sababu timu imefungwa, hamna faida yoyote ile. Tumeelewana vizuri eh? Tutakwenda mpaka tutafika Maka. Tukifika Maka, tukafika hotelini, tukapata vyumba vyetu, suna nyingine ni kuutia mwili maji. Umetembea takriban masaa 6 mpaka 7, mwili kidogo umechoka choka na nini, unauchemsha kidogo, unapata maji kidogo, maji ambayo utaoga pasina sabuni, au kama ni sabuni isiyonukia. Tutatoka hotelini na labbaika Allahumma labbaika, tunakwenda mpaka tunaingia haram tukufu ya Maka. Wakati tunaingia msikitini, tunaingia kwa mguu wa kulia, bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik.
Dua ambayo tumesoma wakati tunaingia hapa msikitini ndio dua hiyo hiyo unaisoma wakati unaingia haram tukufu ya Maka na msikiti wote duniani. Hamna dua nyingine. Tukishaiona Al-Kaaba hii hapo, zile talbia labbaik Allahumma labbaik zinaishi, zinakatika, hatuleti tena. Wanaume wanafunua bega lao la upande wa kulia, linabakia wazi. Wanawake na stara zao vile vile. Suna nyingine wakati wa kuanza kufanya tawafu, tunapofika kwenye nguzo ya jiwe jeusi, bismillahi Allahu akbar, unabusu mkono. Kama inawezekana kusogea karibu na kubusu ni sawa, lakini hakuna uwezekano huo. Hapajawahi tokezea kwenye jiwe jeusi pakawa hapana mtu ila muda wa swala, na baada ya swala kuisha watu hurukia pale kama wale watu wanaozamia, kila mmoja anarukia. Muda mwingine unakutana na vichwa vitano vinagongana pale kutaka kubusu jiwe jeusi. Sisi tunapita mbali, na tunapita mbali kwa sababu mafundisho yanatufundisha hivyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe alipita huko pembeni, tena juu ya mnyama, anaashiria tuna bakora yake, bismillahi Allahu akbar. Tunazunguruka tunakwenda, tukifika kwenye jiwe jeusi na ya pili, bismillahi Allahu akbar, tunakwenda mpaka zinafika 7. Hakuna dua specific ya kusoma wakati tunazunguruka. Dua yeyote, maombi yeyote, adhkari yeyote, Qur'ani, kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leta, hamna neno. Ila unapofika ruknul yamani kwenda nguzo ya jiwe jeusi, pale ni sunna kusema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Baada ya kumaliza tawafu, sunna inayofuatia ni kuswali raka mbili za makamu Ibrahim. Raka ya kwanza suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili suratul Fatiha na qul huwa Allahu ahad. Baada ya kumaliza hapo, nyenyua mikono, Alkaaba iko mbele yako, muombe Allah utakacho, unachokihitajia, alimradi usiombee tu watu mabaya. Kuna watu umewachukia sana, basi ya Rabbi ni nusuru na shari zao, lakini si ya Rabbi muangamize fulani fulani, unajua hivi yuko hivi, muangamize, mteketeze. Hata usiombe dua hiyo. Usiombe kitu kisicho sahihi, yani kitu cha kumwangamiza mtu au kitu kinachoweza mzuilia. Mama zangu, inawezekana nyumbani huku umemwona baba ameanza kuwa na harufu harufu na viharakati harakati ambavyo vinaonesha kama kuna kamchakato kanakuja. Sasa unafika pale, ya Rabbi, mimi nakuomba huyu mume wangu huyu mzuie kabisa asiongeze mke mwingine. Usiombe hii dua, hii dua usiombe, maana we binadamu unazuilia asiongeze mwingine. Malaika wameitikia ikasadifu hivyo, halafu umetema we umekufa, hata oa huyu hawezi kuishi padri. We mwambie ya Allah, ya Rabbi, mimi namuona yule jamaa kuna kamchakato kanaendelea, na mimi namuona haki zangu nyingi hajanitekelezea, basi naomba ya Rabbi, kama kuna ni kheri mzuilie asifanye, nibakie mimi tu ili nipate haki zangu. Kama kuna kheri afanye, kama kuna shari mzuilie. Omba hivi. Tuombeane sana kheri. Na baada ya kumaliza kuomba dua, tutanyenyuka, tutaenda kutekeleza sunna nyingine ya kunywa maji ya Zamzam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Zamzam lima shuribala, maji ya Zamzam yanamtibu mtu, yanamuondolea mtu shida, mateso alionao katika mwili wake, vile alivyonuia yeye wakati anayanywa. Kuna watu muda mwingine wanakunywa maji ya Zamzam kwa kutesti. Usimtesti Allah, lakini kuna watu wamepona kwa maji ya Zamzam. Tena sio mbali, hata juzi tu tumetoka, kuna watu wamepata maji ya Zamzam. Alhamdulillah, mtu ana miaka anaswali pasina kuweza kusimama, anaswali akiwa amekaa, amekunywa maji ya Zamzam, anaswali mwanzo mwisho akiwa amesimama, anarukuu, ananyenyuka, anasujudu, ananyenyuka bila tabu, na ana zaidi ya miaka 10 anaswali akiwa amekaa kwenye kiti. Allah na maajabu sana wazee wangu. Ukiwa na yakini na Allah na ukamtarajia yeye kheri, Allah atakufanyia muujiza ambao wewe utaushangaa kwenye maisha yako. Yanywe maji ya Zamzam kiasi, ile sunna jirashirashie kidogo usoni na kifuani, unaupoza mwili, na kisha omba wakati unayanywa yale maji ya Zamzam. Baada ya hapo tutatoka, tutaenda kule Safa, tunaenda kutekeleza nguzo ya ngapi? Ha?
Nguzo ya tatu, tushahirimia tukamaliza, tukaja mpaka Maka, tumefanya tawafu, tumemaliza nguzo ya pili, tunaenda kumaliza nguzo ya tatu, kutembea kati ya Safa na Marwa. Tukifika Safa, mlima Safa, yani eneo lile lina milima miwili, kuna mlima Safa na mlima Marwa. Tunasimama kwenye kilele cha mlima Safa, tunaelekea Kaaba, tunasema inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Bismillahi abda'u bima bada Allahu bihi wa rasuluhu. Unateremka unakwenda Marwa, katikati utakuta taa zenye rangi ya kijani kama vioo hivyo. Ile sehemu wanaume kidogo wanatroti, wanawake wanatembea. Tunaenda mpaka Marwa. Tukifika Marwa tunageuka tunarudi Safa. Tukitoka Safa tunaenda Marwa. Maeneo yote haya tunatembea, hakuna dua maalum, dua yoyote omba, mpaka tunamaliza mara saba. Kuna baadhi ya watu wanafikiria kutoka Safa kwenda Marwa, Marwa Safa moja. No, uko wrong. Safa Marwa moja, Marwa Safa mbili, Safa Marwa tatu, mpaka zinafika saba. Na ni lazima unapoanza Safa umalizie Marwa. Ukianzia Safa ukamalizia Safa uko wrong pia. Baada ya kumalizika saba, tutaelekea kibla, tutamuomba Allah, na baada ya kumuomba Allah alhamdulillah, tukikamilisha kumuomba Allah mtukufu, tutapata nafasi pia ya kila mmoja kujiombea kwa nafsi yake, na baada ya hapo tutatoka sisi tunaenda kutekeleza wajibu. Wajibu gani? Kunyoa au kupunguza kina mama anmula. Baada ya kumaliza kunyoa, sasa tunaenda kuchukua sabuni zetu za kunukia, tunaoga. Allah ametutaharisha, alhamdulillah. Baada ya kumaliza tunavaa nguo zetu, tunajinukiza. Suna ya mwisho kabisa ni sadaka. Sadaka ni stempu. Mtu anapotuma barua yake, tukimaliza kuswali tunaambiwa tutoe sadaka. Tukimaliza kufunga Ramadhani tutoe sadaka. Tukimaliza kutekeleza ibada ya hija tunatoa sadaka. Sadaka ni ibada inayopeleka maombi yetu, ibada zetu kwa Allah mtukufu. Tunawapa maskini wa Maka. Wako watu wanahitajia, wako watu wana shida, wana tabu. Mara nyingi sisi tunawapa, kuna jamaa wanaitwa mabarmawi, tunawapelekea sadaka zetu. Ni watu wa Rohingya wameuawa Arakan na Mabudha, wanaishi Saudia na hifadhi ya ukimbizi, wameachwa huru, wana maisha magumu sana. Basi baada ya hapo tunakuwa tuko Maka, tukiendelea na program nyingine za ziara, kuswali haram tukufu mpaka tunakamilisha masiku yote ya kuwepo kwetu Maka, tunarudi Tanzania alhamdulillah. Kutoka Safa kwenda Marwa ni mita 390, ni sawa na viwanja vinne vya mipira ya miguu. Maana yake kitembeo hiki unakitembea mara saba, ni kitembeo kirefu kidogo, ni kilomita 2 na kidogo. Kama hauna mazoezi ya kutembea utapata tabu sana. Bado leo ni tarehe ngapi? 8. Bado tuna takriban, wengine wana takriban siku 10, wengine siku 12, 11. Anzisheni sasa hivi program za kujog. Anzeni kutembea sasa hivi. Muanze kuchoma mafuta uzembe yaliyoko mwilini. Muanze kunyoosha nyoosha misuli, maandalizi. Ukiwa huna maandalizi yoyote yale, ukifika ukapiga siku moja, utaamka asubuhi na homa juu, maana umeustua mwili. Anza kufanya sasa hivi mazoezi madogo madogo, uweke mwili timamu, yani hautostuka na utakuwa sahihi, salama tu. Baada ya kukamilika ibada hii, maana yake hili ni jambo la 4 katika mambo matano maalum ya kuizuru nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tano na la mwisho ni mahdhuratul ihram, wanaita miko ya kuhirimia, lakini kwa Kiswahili kizuri sana tunasema yasiyofaa kufanywa na mtu aliyehirimia kutekeleza ibada ya umra au hija. Na haya yamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna ambayo yanawahusu wanawake na wanaume pamoja, kuna ambayo yanawahusu wanaume tu, na kuna ambayo yanawahusu wanawake tu. Katika mambo ambayo hayafai kwa mtu aliyehirimia ni kunyoa nywele za pahala popote katika mwili wake au kukata kucha yeyote, haifai.
Akishahirimia mtu usianze ujanja, vipi unafanya nini? Iache mpaka umalize, utakuja kuikata. Na ndio maana tunakwambia kata kucha zako na kila kitu kabla. Ikitokezea mtu kapata mtihani kajikwaa, atunusuru Allah na hilo, kucha imesimama, huyu tutamkata. Kwa nini tutamkata? Kwa sababu ili tumtibu lazima tuikate ili kumweka vizuri. Hapa ni dharura. Imetokezea mtu kapata jeraha kichwani, lazima ashonwe, huyu tutamnyoa. Ni kwa sababu dharura, na Allah tunusuru na hili. Lakini kinyume na hivyo hakuna ruhusa. Ukiona una nywele za kipilipili kama zangu, mimi nikichana au nikichana ndevu zangu zinakatika, usizichane. Acha kuchana wakati umehirimia. Ukichana wakati zinakatika na wewe unajua zinakatika, utakuwa umefanya makusudi. Hili linawahusu wanawake kadhalika wanaume. Jambo la pili ambalo halifai kwa aliyehirimia ni kutumia manukato. Manukato kwa maana vinukishi, perfume al-udi, manukato kwa maana ya sabuni zenye kunukia kwenye kunawia, kwenye kuogea, vyote havifai. Haifai kwa mtu aliyehirimia kutekeleza ibada ya umra kuposa au kuposwa mpaka umalize ibada. Hamna kusema bana, mimi naona hii huyu atanichomoka huyu, bora nipenyeze kabisa neno kwa mzee wake. Subiria umalize kutaharika, alafu neno hilo utalipenyeza. Kama Allah amekupangia kumpata utampata. Lakini kuposa au kuposwa wakati mtu amehirimia haifai. Haifai kwa aliyehirimia kutekeleza ibada ya umra au hija kwa mume au mke kukumbatiana, kumbatiana la mapenzi. Unajua mimi nikikaa na mke wangu karibu au mimi nikikaa na mume karibu, basi lazima tukumbatiane tupigane mabusu. No. Na ndio maana pia tunasema mume na mke, mara ya mwisho nyinyi kukaa pamoja mko hivi na hivi ni wakati mnatoka nyumbani kwenu mnaenda airport na kwenye ndege. Tukishaianza safari sisi, safari zetu zote kule kwenye basi, kina mama nyuma na mlango wao ni ule wa nyuma, na kina baba ni mlango wa nyuma kuja mbele. Na hii ni amri, hakuna ombi hapa. Maana mwisho mtaona safari yenyewe ni safari ya namna gani. Kwa hiyo siku tukirudi tena hapa au airport pale unafanya checking, utamwambia bana niweke na mke wangu, sawa, hatukuingilii. Lakini kule mke nyuma, mume mbele. Tunasafiri safari ya Kiislamu, safari ya kiimani. Hatuwezi kuruhusu kukaa vile watu wanataka. Atakaa mwanamke mbele na mwanaume mwingine nyuma ambaye ni mtu kando, ananyanyuka mwanamke alafu mwanaume anatazama. Hii mambo ya kihuni. Kama tumesafiri kiibada, kwa nini sisi wenyewe tusijiwekee misingi ambayo italinda ibada zetu? Kwa hivyo hii ni jambo la amri wala halina ombi. Tumeelewana vizuri eh? Lakini pia katika vitu visivyofaa kwa watu waliohirimia kutekeleza ibada, mtu na mke wake kukutana kimwili haifai mpaka ibada ishe. Katika mambo ambayo hayafai pia kwa mtu ambaye amehirimia kutekeleza ibada ya umra ni kuwinda nje ya haram, kutokea Madina kwenda Maka, au kutokea Jidda ameshuka kwenye ndege anaenda Maka, njiani akaona kiswala, dereva simama, juu kule kwetu Tanzania mwindaji hata mbio na kikimbiza muona na kikamata. Hamna kuinda kwa mtu aliyehirimia. Haifai kuinda nje ya haram. Ahlul ilmi wanatuambia haifai kuinda ndani ya haram. Ndani ya haram kuna njiwa, kuna kila kitu. Kuna wengine wanapenda njiwa tu, kafuga njiwa wengi, anachinja, anachoma, anakula. Wale njiwa wa Maka waonee macho na uchu wako ubakie nao mwenyewe. Hairuhusiwi hata kuchukua jiwe kujaribu kumrushia, haifai. Tumefahamiana vizuri eh? Haifai kwa mtu aliyehirimia kutekeleza ibada ya umra kwa mwanamume kuvaa nguo zilizoshonwa kwa uzi. Na wala usiseme shehe mbona anatufatafata. Muda mwingine nitafata kabisa, jamani tumebakia hatuna kitu. Mimi nikiwa kiongozi wako nitaulizwa na Allah yaumul qiyama juu ya kuwa sahihi ibada yako. Kwa hivyo mimi sina muhali kukuuliza, wala siogopi kwamba utakasirika kwa nini nimekuuliza. Mimi naogopa yaumul qiyama nikiulizwa na Allah, kwa nini ulikubali kusimamia watu ambao wameenda kinyume na mafundisho na wewe ukatazama. Hili siko tayari. Ndasimamia kweli jamani, tuko kichele kichele shehe, alhamdulillah. Shuka mbili tu, moja chini msuli na nyingine juu, wanaume hamna zaidi ya hapo. Wanateleza muda mwingine mtu unakuta menini hama Unajua misheni nilisahau. Yuko na pensi lake ndani, yuko na boksa yake ndani, hamna. Haifai kwa mwanaume aliyehirimia kutekeleza ibada ya umra kufunika kichwa. Imetokezea tumefika tumepumzika, unaona mimi sinzii mpaka nijifunike. Kichwa lazima kiwe wazi. Haifai kwa mwanaume aliyehirimia kutekeleza ibada ya umra kuvaa viatu vya kutumbukiza, raba, viatu vya ngozi, isipokuwa ni sandals kanda mbili, viatu vya wazi peke yake. Sasa shehe, kuvaa saa je sahihi? Haina shida. Kuwa na kimkoba kile cha kuwekea vitu vyangu ni sahihi, hamna tatizo. Je, shehe, kuvaa mkanda hamna sahihi? Nini, hamna tatizo, ni sahihi. Hivi vinakubaliwa. Mi naona kutokana na mazingira yalivyo, hali ya hewa, utu uzima nilionao, nivae maski, no problem, Wanyamwezi wanasema hamna tatizo. Tumeelewana vizuri eh? Mwanamke aliyehirimia kutekeleza ibada ya umra haifai kwake kuvaa niqabu au nguo iliyoshika uso. Na ndio maana unaona hekima yetu sisi tunasema kina mama nyuma huko, ili tusionane. Kuna watu wana stara zao, maskini ya Mungu, leo ametakiwa kuacha nyuso wazi. Sasa anakaaje tukiwa hivi? Kaeni nyuma kina mama, hata tukitembea kaeni nyuma. Tukimaliza ibada watu watarudia niqabu zao, hamna shida. Kuna wengine wanafanya kaujanja, unakuta anavaa kikepu ili idondokee mbele, ni aina tu ya ujanja. Kuna wengine anafanya ujanja, anaona madamu sivai niqabu, kavaa ushungi wake, anachukua na maski anavaa. Kama unavaa maski kwa ajili ya kuruka mtego wa kuvaa niqabu, Allah anakuona kwa sababu Allah ni alamul ghuyub. Allah ni bingwa wa kujua mambo yaliyofichikana kwenye nyoyo za watu. Kama unavaa maski kwa ajili ya afya yako, Allah pia anakuona. Sasa usivae maski kwa sababu unaruka kihunzi cha niqabu. Wako kina mama wanafanya hivi. Kwenye kufanya ibada hakutaki ujanja ujanja. Kwenye kufanya ibada kunataka ukweli na uwazi. Na sisi tunalinda. Kina mama wa kisahaba walikuwa wanakaa huko, wakipita wanaume wanageuka, wanaona migongo, hawaoni kina mama. Tumefahamiana vizuri eh? Haifai kwa mwanamke aliyehirimia kutekeleza ibada ya umra kuvaa gloves mkononi, haifai. Sasa kuna watu akishatoka hapa anakuambia mimi napaka piko za safari. Usijiingize kwenye fitina, unaenda kutubia kwa Allah, shaanza kupaka marembo, alafu inatokezea mtihani unaonekana marembo, unachuma dhambi wakati wewe unaenda kutubia dhambi. Haifai, achana vitu hivi. Ama kama bibi harusi, sasa hapo sisi tunakuwa hatuna namna, lakini tunakwambia unavaa jilbabu lako, ficha mikono yako ndani mle isipate kuonekana. Je, soksi kwa mwanamke sahihi? Hamna neno, vaa soksi. Viatu vya kutumbukiza kwa mwanamke ni sahihi, vaa unavyoweza wewe. Haifai tu kwa mwanamume. Hii miko, wazee wangu, mtu akifanya mmoja kati ya hii akiwa anajua haifai, penalti yake ni kuchinja mbuzi au kondoo ndani ya jiji tukufu la Makkatul Mukarrama, dola 250 za Kimarekani, kwa maana ya riale 740. Usiriski ibada yako. Usifanye nini? Usiriski ibada yako. Baada ya kumalizika kujilinda na haya, mtu amelinda ibada alhamdulillah, na ibada yake imekamilika. Kinachofuatia ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni subira katika kutekeleza ibada hii. Ibada hii inahitaji subira, wazee wangu. Inahitaji subira kwa sababu hii ibada ni safari ya kiibada. Safari hii inataka pawepo na kiongozi, ingawa kuwa na kiongozi kwenye safari sio kwenye safari ya kiibada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema watu watatu wakitoka safari, mmojawapo awe nani? Awe amiri. Kiongozi wako nitakuwa mimi au atakuwa Sheikh Juma Rajabu Ikusi. Kwenye kampuni yetu ya Peace Travel, kwenye mchakato wa ibada hatuna viongozi isipokuwa hao wawili. Ama kwa kutokea hapa kuna watu ambao wataongozwa na mwenyekiti Zulfikar Osman, na kuna watu ambao wataongozwa na Sadik kwa namna ya vile watakavyoondoka. Wakifika kule watatukuta sisi wenyewe, mimi au Sheikh Juma ndio tutakao wasimamia. Na maisha yote ya siku 10 zote uko chini ya taa ya kiongozi. Ni lazima umtii kiongozi. Usiseme unajua mimi ni tajiri sana bana, mimi na watu wengi nimewaajiri na mimi ndio niko juu yao.
Mi unajua ni kiongozi mkubwa sana, natawala mkoa mzima, nchi nzima. Uongozi wako bakia nao hapo unapotoka, utajiri wako bakia nao hapo unapotoka, kila unachokifikiria bakia nacho unapotoka. Ukitoka uko safarini, wewe utakuwa chini ya kiongozi. Kiongozi alhamdulillah anapokea rai ya kila mtu katika wale yuko nao. Umeona hapa kiongozi anavyotuongoza, anavyotuelekeza, mi naona sio sahihi, usahihi ni hivi. Mwambie tu kiongozi, unaonaje tufanye hivi? Kiongozi atakubali. Lakini usiseme amana mimi simfati kiongozi. Kiongozi pia hatopigana na wewe wala hatotoleana maneno na wewe. Nambari moja, utakuwa umepata dhambi kwa sababu umemuasi kiongozi na umeharibu ibada yako pia, na umeharibu safari yako pia, na hakuna ulichokichuma. Kwa hivyo ni lazima, ni lazima, ni lazima tuwe na subira. Kiongozi anaona tuna mtu mzima pale, utembeaji wake si utembeaji wa watu wengine. Kwa hivyo tutembee kwa kumfata yule. Useme mimi naondoka zangu. Kama ni sehemu ambayo kiongozi lazima aongoze, utasubiria tu na wewe vumilia. Kiongozi anakwambieni hapa bana tufanye hivi, bana mimi siwezi, au tunaenda mfano Raudha. Raudha uendaji wa kuingia lazima mpange mstari kama watoto wa shule. Na we ni tajiri mkubwa sana, we ni profesa, we ni kiongozi. Inatokezea wako watu tunasafiri nao, wazee wangu nakwambieni haya, wanatuletea haya mashombo. Mtu anakwambia mimi ni kiongozi kule, mimi siwezi kupanga foleni. Nitamwambia it is okay. Uongozi wako kama ulitoka nao Tanzania ukaja nao hapa, hapa Maka kuna uongozi mwingine. Mtu anakataa kuingia Raudha kwa sababu hataki kupanga foleni. Tunamwambia umeikosa Raudha, bakia pembeni kule au rudi kabisa hotelini. Wale waja madhaifu madhalili wa Allah mtukufu ambao wako tayari kutii na kufuata maelekezo, watafuata maelekezo. Lazima mnaenda kwa foleni, kwa foleni. Tunaambiwa bwana, jamani, kesho tuna program saa 1 kamili asubuhi ya kwenda sehemu fulani. Wewe saa 1 kasoro dakika 15, kasoro 20, 12:30 huko pale. Usiseme kwamba amana mimi kutokana na mazingira nilionayo mimi nitatafutwa na kiongozi. Kiongozi hatakutafuta. Ikishafika saa 1 kamili waliopo atawaambia ingieni kwenye basi mwende. Una shida sana wewe, utaambiwa chukua taksi tufuate, tuko sehemu fulani. Tuko hivyo. Safari yetu ni maisha ya kempu. Hii ni safari tunakwenda, lakini chuo cha mafunzo, unaenda kupata training. Hapa wewe inawezekana sala za jamaa zinakupita, unaenda kuishi siku 10 za mchaka mchaka wa kutokoswa na jamaa hata moja. Na ikikukosa tutakuuliza kabisa. Tunakuona huko tu hotelini, huko hotelini, na wewe ni mwanaume, tutakuuliza mbona unakaa hotelini tu, kwa nini uende haram kuswali? Kabisa tutakuuliza, hatuwezi kukaa kimya. Kuna watu maskini ya Mungu wana uraibu mkubwa wa sigara, hao wana shida hawa. Allah wanusuru, naamini hamna mzee wangu hata mmoja anavuta sigara. Hawa ndio wana tabu, maana kila muda anataka ajiunguze ndani, anaunguza pua zake, ndio exhaust zinatoa moshi. Sasa yu muda mwingi yuko hotelini, hata swala zinampita. Nenda katekeleze ibada kama utaweza kwa siku 10 kutekeleza ibada kwa swala 5, yani swala 5 za nini, za jamaa. Ina maana ukirudi hapa alhamdulillah umeshafanikiwa, utaendelea hivi. Tunataka utiifu, usikivu, lakini subira. Unaenda kukaa chumba watu wanne na watu ambao hata kuwajua huwajui, ndio mmekutana hapa. Maana si tunapanga watu, hakuna kusema mimi nipange na fulani, no. Utakaa na mtu yeyote maadamu ni Muislamu mwenzako. Inatakikana ujifundishe kuvumilia tabia ya mwenzako na mwenzako avumilie tabia yako. Ndio Uislamu na ndivyo wameishi masahaba. Sasa unakutana na Abu Hafsa ambaye yeye akishasinzia tu, namna anavyotoa sauti utafikiria exhaust ya pikipiki ya kijana wa Kariakoo. Krrr, krrr, krrr. Mimi bwana, mimi silali, vumilia tu, siku 10 zitapita, utarudi nyumbani kwako, ule mkoromo tena hunao. Hata huyu anayekoroma muda mwingine hajijui kabisa kabisa, inawezekana hajijui. Ukimwambia bwana wewe unakoroma sana, anasema hata mimi huwaga sikoromi. Tuvumiliane. Unakaa chumbani na mtu ambaye hasinzii mpaka azime taa, na wewe pia vile vile upate usingizi pakiwa pamezimwa taa. Vumilianeni. Mwingine hataki AC iwashwe, vumilianeni.
Sasa tunakaaje sisi? Maka, Madina, madirisha hatufungui. Utafungua madirisha, njiwa wataingia ndani, vumbi zitaingia ndani. Lazima sisi tufunge madirisha. Wewe hutaki AC, tuvumilie tu. Ila sasa naona unataka AC. Pia usiweke AC ya kumpoza, ya kumgandisha samaki. Weka AC ambayo inakupata wewe, yani inaleta kale kaubaridi ambako kanaleta maslahi kwenu, lakini sio kwa kumtesa mwenzako. Tunafahamiana vizuri eh? Mama zangu, muda wote wa safari mpaka tunarudi hapa, unatakiwa uwe na kanga. Tena mimi na tabia, ninaposafiri mwishoni mwa safari yetu hugawa zawadi kwa mama mmoja na baba mmoja. Mama mmoja na baba mmoja, wale ambao wamefata taratibu zote za safari, miongozo yote ya kiongozi tangu tumeanza safari mpaka siku tunaondoka, huwa tunawapa zawadi, ima tukiwa Maka au Madina. Tunakubali alhamdulillah heshima na utiifu wao kwa kiongozi. Mama tunataka muda wote awe na kanga, akitoka kwenda msikitini wapi, kanga begani na kitambulisho kakining'iniza, na kina baba kitambulisho. Usiseme ya mama hivi, we ni binadamu, itatokezea umetoka huko ukaenda ukadondoka, nani anakujua? Kitambulisho ni mbadala wa pasipoti. Hatukuruhusu sisi, umeshafika unatoka nje unatembea huko na pasipoti yako, hatukuruhusu. Itatokezea umeipoteza, umesahau sehemu, pasipoti iache chumbani. Toka na kitambulisho chako, kinatosha, kina namba za simu za ajenti wetu. Wakichukua tu, wakikiskani, wakipiga, wanampata ajenti wetu, wananipata mimi alhamdulillah na namba ya kudumu ya Saudi Arabia, wanampata Sadik, wanampata Sheikh Juma. Kutoka bila kitambulisho popote unapoenda. Mimi na mazingira yote ambayo niko nayo na uzoefu wote niko nao kwenda Maka na Madina, lakini huwezi kunikuta bila kitambulisho. Nachukulia kuwa mimi binadamu nikidondoka, kitu cha kwanza cha mimi kusaidiwa ni hiki kitambulisho niko nacho. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo muhakikishe kwamba mnakuwa hivyo. Msee bana, maana mama kanga sisi hatujazoea. Ni kweli haujazoea, ukirudi hautovaa na hatutokulazimisha, lakini ukiwa na sisi utavaa kanga. Tukienda raudha kina mama, identity yetu kubwa kwa askari kule ni kanga. Hauna kanga, wakikwambia bana huyu si wenu, mimi nitawaambia ni kweli sio wetu. Yaani mimi nitawasaidia kukataa. Na wala usiseme kiongozi kanitosa. Wewe ndio umeanza kunitosa na mimi lazima nikutose. Sikamata dinu tudanu. Kwa hivyo nenda na kanga. Tunakumbana na mashaka, kina mama wanatusumbua kwenye kanga. Mimi sivai kanga bwana, mimi sivai kanga, mimi sivai. Kwa nini hauvai? Hivi huoni kama ukimwasi kiongozi kwa makusudi unamfanyia jeuri? Na huoni kumfanyia jeuri kiongozi ni dhambi kubwa sana, kwa sababu unajivika kiburi. Kwa hivyo muda wote tuweni wasikivu wa yale ambayo tunaongozwa nayo, wavumilivu wa yote ambayo tutakumbana nayo safarini kwetu. Lakini mwisho kabisa tujitahidini kila mtu. Mtu ana sukari, ana maradhi ya presha, sijui ana dawa zake za hivi, za asma, za nini, hakikisha unaweka package yako. Tena si kwa siku 10. Beba dawa zako za sukari, za presha, za nini kwa siku 15. Wekea akiba ya siku 5 mbele. Pamoja na kuwa sisi siku 10 ya 11, 12 tunageuka hapa, lakini wekea kidogo zizidi. Saudi Arabia dawa ziko juu sana. Utakuja kufikia wewe utatuchukia sisi, maana yake uenda ukuta dawa za sukari pale zinauzwa pesa nyingi mno. Kwa nini hamkuniambia? Anza kuzipeki sasa. Una dawa zako za maumivu, sijui Panado, dawa za mfumo wa hewa za mafua, beba. Antibiotiki chukua, hata dozi 2-3, muda mwingine utamsaidia na mwenzako, chochote kitokezea. Tuna insurance ni sawa, lakini mtihani wa Saudi Arabia, insurance ambazo tunazo, yani hospitali za Saudia, ukienda kupata matibabu ukiwa unatembea, thamani yake si sawa na ukienda ukipelekwa ukiwa kwenye ambulance, kwenye machela. Ukienda unatembea nakwambia huyu ni mafua tu, kanywa maji baridi basi, watakuandikia hivi na hivi. Hizo dawa zako zibebe hapa hapa, kwa sababu unazijua na zinaujua mwili wako, zibebe kutokea hapa, uwe nazo akiba. Muda mwingine usizitumie, alhamdulillah, ukirudi utazigawa, hamna neno. Tumefahamiana vizuri eh? Nadhani baada ya kuyasema haya tuache nafasi sasa ya maswali. Kama kuna maswali yapo kwa dakika 15 inshallah tusikilize.